Kwanza kwa kusema kwamba kama wenzangu waliotangulia kusema kutoka meza kuu kwamba sisi kama mgodi tumeweka nia ya kulifunga hili swala. Lakini kama mnavyoweza kukumbuka pia ni kwamba hili ni swala la kihistoria kidogo. Limeanza siku nyingi na ni muda mrefu sasa umeshapita. Kuanzia miaka 2012, kama mtakumbuka pia kampuni iliyokuwepo ilikuwa ni Acacia. Kwa hiyo hili swala tumelirithi kutoka kwenye kampuni ya Acacia. Na makabrasha tulionayo ambayo yana kumbukumbu au taarifa zenu ni makabrasha ambayo tumeyarithi kutoka kampuni ya Acacia. Kwa hiyo ni hayo hayo ambayo tutayatumia kwenye kwenda kulimaliza hili swala. Kwa hiyo hatutakuwa na nguvu ya kwenda kubadilisha chochote kwa sababu tumearithi kama yalivyo na ndivyo ambavyo tutakwenda. Na kama alivyosema DC hapa ni kwamba tutaenda na wale ambao ni watu halisi, na ndio maana pia kikao cha leo ni kupeana uelewa ili tuende tukalifunge, lakini lengo letu sisi ni kulifunga haraka sana kama tulivyokuwa tumeahidi. Lakini pia kama mlimsikia mheshimiwa waziri alisema kwamba sisi kama mgodi tumekubali kwamba mpaka itakapofikia mwisho wa mwezi wa 6 tutalifunga. Lakini pia kama alivyosema mheshimiwa mbunge ni kwamba kumekuwa na vikao. Sisi wenyewe kama mgodi tuliitwa kule Dodoma, kulikuwepo pia Wizara ya Madini akiwemo waziri mwenyewe, alikuwepo mthamini mkuu wa serikali, ilikuwepo Tume ya Madini, tulikuwepo sisi Barrick na pia alikuwepo mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo hili swala limeishirikisha serikali, sio swala la mgodi ambao ndio umefikia haya maamuzi. Na serikali pia imetoa maelekezo kwamba hili swala tukalifunge. Na sisi tunaenda kulifunga kwa nia kwamba tunataka kujenga mahusiano, ndio maana tunaenda kulipa kifuta jasho. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tutashirikiana kwa karibu kwenye kwenda kulitatua hili swala. Sasa labda niongelee tu kidogo kwamba utaratibu utakaotumika ni kwamba kuna timu ambayo itaundwa ambayo itaishirikisha ofisi ya DC, lakini pia tutakuwepo na sisi kwa ajili ya kukaa pamoja sasa kwenye, kama ni ofisi ya kijiji nadhani itakuwa kwenye ofisi za vijiji, kwamba tutakuja kwenye ofisi ya kijiji, utatakiwa sasa uje na barua ambayo inakutambua wewe, unatambuliwa na serikali yako ya kijiji kwamba wewe ndio mtu halisi wanakufahamu na kwamba ulikuwa una eneo. Kwa hiyo uje na kopi ya kitambulisho pamoja na barua kwamba wewe ndio mwenyewe, lakini pia huenda hiyo timu ikaulizia ulizia au ikakuhoji kidogo kwa ajili ya kujiridhisha tu. Lakini pia na sisi tuna majina ambayo yanatokana na ile taarifa ya uthamini. Kwa hiyo yale majina tutayabandika nadhani kwenye ofisi kabla hatujafika. Kwa hiyo utaenda utaangalia jina lako, alafu utakuja sasa kujitambulisha kwamba wewe ndio mtu husika, na kuanzia hapo sasa. Lakini pia kitu kingine labda niongezee tu kwamba ambacho nitaka kukiacha ni kwamba utakapokuja na hiyo barua iseme wewe ni nani, unatokea kama ni kitongoji gani, na ulikuwa umefanyiwa uthamini na namba yako ya uthamini, lakini pia uwe na account ya benki iandikwe pale kwamba mimi kifuta jasho changu kitawekwa kwenye account namba hii, kwa sababu utaratibu tutakaotumia ni kwamba hatutaandika cheki kwa sababu cheki zinatumia muda mrefu sana. Kwa hiyo tutafanya transfer moja kwa moja. Kwa hiyo fedha inatoka kwenye akaunti ya mgodi inaenda moja kwa moja kwenye akaunti yako. Kwa hiyo tumeona hivyo kwa sababu kama mnavyofahamu kwenye mazoezi ya uthamini, baada ya uthamini tunapoenda kulipa fedha tumekuwa tukitumia cheki. Sasa tunaona huo utaratibu utakuwa ni mrefu kwa sababu tunataka tulifunge hili swala ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo tutakachotarajia ni kwamba na nyie pia mtajitokeza kwa wingi, lakini pia kama alivyosema mheshimiwa mbunge, sio kikao hiki sio cha mwisho. Bado kama kuna masuala yatajitokeza, kama kuna mtu ana jambo anataka kulileta, basi hiyo nafasi itakuwepo, kwa sababu hiyo timu itakuwepo na itakuwepo kwa ajili ya kuwasikiliza na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata kile anachostahili. Nisisitize tu kwamba kama alivyosema mheshimiwa mbunge ni kwamba hii sio malipo ya fidia kwa maana ya kwamba tumechukua ardhi au mali yoyote. Hii ni kifuta jasho ambacho kwa kawaida tumekubaliana kwamba lazima tuende tukakitoe, lakini pia tunafahamu kwamba kuna katazo liliwekwa kwa muda wa miaka 2, kwa maana ya kwamba kuna muda hapo ulipotea kwa kipindi cha miaka 2. Sasa kuna mahesabu ambayo tumekubaliana ya kufidia hicho kipindi cha miaka 2. Kwa kuna 5% ambayo kila mtu huwa anapaswa apewe kama ya usumbufu wakati anapewa malipo ya uthamini.
Halafu kuna 2% sasa ambayo ya kufidia ile miezi ile miaka miwili ambayo ilikuwa kipindi cha katazo. Sasa tutapeana sasa huo utaratibu vizuri wakati hiyo timu itakapokuja, hayo mahesabu tutaelekezana vizuri. Kwa hiyo kikao hiki cha leo ni kupeana mrejesho wa jumla na kupeana mpango ukoje kwenye kwenda kulifunga hili swala. Kwa hiyo kama kuna masuala ambayo ni ya kugusa watu wengi, masuala ya uelewa wa ujumla, haya ndo ambayo tungependa sana kuyajadili. Lakini masuala ya mtu mmoja mmoja, nadhani tukisema tumpe kila mtu nafasi hapa aelezee la kwake yeye kama yeye na sio la ujumla, nadhani itatuchukua muda mrefu sana. Kwa hiyo hiyo nafasi itakuwepo, wataalamu watakuwepo, tutakuwepo kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama kuna swala linakuja basi litashughulikiwa kwa wakati huo huo. Mengi yameshasemwa, nadhani tunachotarajia sisi ni kwenda kwenye utekelezaji. Kwa hiyo kama kuna ambaye ana la ziada la kuongea, nadhani meza ipo, Mheshimiwa mbunge ana taarifa zote, anafahamu hili swala likoje, Mheshimiwa DC yupo na sisi pia wa mgodi tupo kwa ajili ya swala hilo hilo. Kwa hiyo nisiongee mengi sana, lakini utaratibu utakao kuwa ni huo kwamba kutakuwa na timu ambayo itafanya hiyo kazi. Kwa hiyo tutatangaziana, lakini kabla ya hapo, kama nilivyosema, majina yatabandikwa kwenye ofisi ya kijiji kwa ajili ya kila mmoja aone kama jina lake lipo. Lakini tu niseme kwamba hakutakuwa sasa tena na mtu kuja kusema kwamba mimi jina langu silioni, na wakati huo kwenye ripoti zetu sisi hilo jina halipo. Kama nilivyosema, tumerithi mikoba, hatutakuwa na nguvu ya kusema kwamba sasa tumesahau labda mtu ama kuna shida imetokea mahali, kwa sababu sisi kinachotupa taarifa ni hicho. Hatuna ule uongozi wa kesha haupo, ipo Barrick kuanzia 2019. Kwa hiyo taarifa zilizoko kule ndizo ambazo sisi tutazitumia.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.